Haiko kwenye deadline ya kubomolewa. Nilinunua baada ya kuona kwamba muda mrefu imetokea ile tatizo la kubomolewa bomolewa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na struggle muda mrefu kuhangaika kufanya biashara. Sijaanza leo, nafikiri nimefanya biashara kabla hata sanaa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ile ni tatizo na nina familia kubwa sana na watoto ambao yatima nalea, hamna mtu ambaye anafahamu. Kwa hiyo sometimes huwa naweka katika mazingira magumu sana mimi mwenyewe ninapokuwa na hang. Kwa hiyo nilichokifanya kuhangaika na kuweza kupata sehemu ya kuweza kuhifadhi watoto wangu niliowazaa mwenyewe pamoja na watoto wa watu ambao nawalea, niseme hao ambao hawana wazazi. Nikaamua nitafute sehemu kubwa ya kujistiri, na nimehangaika kadri ya uwezo wangu kutafuta pesa kwa nguvu zangu bila shirika na mtu, bila kupewa na mtu, kwa mikono yangu, kwa kazi za halali nimeweza kufanikiwa. Hivyo namshukuru Mungu kwa hilo, na nashukuru kwamba na baada ya kufikiria kufanya tukio hilo huku katika nyumba nako tukapata ruksa ya kuendelea kukaa, kutafuta leseni za makazi. Kwa hiyo nimeona kwa Mungu amenipa kama kwanza kitu ambacho sikukitegemea kukipata kwa wakati huu. Kwa hiyo nimekipata. Nilichoamua kufanya ni kuweka nyumba yangu kwa ajili ya kuwahifadhi watoto yatima.